Takriban wiki moja baada ya tume ya mahakama kudokeza kupata rasmi malalamishi dhidi ya majaji wa mahakama ya juu kutoka kwa rais wa zamani wa chama cha mawakili nchini Nelson Havi, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa anadai kuwa kuna njama ya kubanduliwa mamlakani kwa Martha Koome na majaji, na njama hiyo inasukwa na Rais William Ruto. Kulingana na Gachagua, huu ni mpango wa kuhakikisha kuwa majaji watakaoteuliwa kuongoza mahakama ya juu wakiongozwa na jaji mkuu ni wale watakaoegemea upande wa serikali kwenye uchaguzi ujao.
We have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want.
Gachagua amedokeza kuwa viongozi wa Mlima Kenya watasimama kidete na Koome na kuhakikisha kuwa njama ya kuiteka mahakama inatibuliwa.
Sisi tumesimama na Martha Koome, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Parliament has been captured. The opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship.
Siku moja baada ya kufanya mkutano na kukubaliana kufanya kazi kwa pamoja na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, Gachagua alisuta serikali kuhusiana na kile alichokitaja kama nia ya kusambaratisha eneo la Mlima Kenya.
Serikali ilipoingia tunaona imeanza kututenganisha hapa Mount Kenya, lakini ikienda kule kwingine inawaambia sasa wafanye nini? Waungane.
You cannot isolate Mount Kenya because Mount Kenya sisi tunajifanyia kazi, tuko na magavana wetu, na sisi kama maseneta tunapitisha pesa ambayo inafika kwa kila county. You cannot isolate us.
Viongozi walioandamana na Gachagua hawakumsaza Rais Ruto, wakimlaumu pakubwa kwa utekaji nyara uliokithiri nchini.
Tumeona pia serikali ilisema ya kwamba haitaua watu tena na kuwatupa katika mto Yala, lakini tumeona sasa watoto wetu wanachukuliwa, wanauliwa kwa kuwa na msimamo tofauti na serikali.
Education imeharibika, tunasema SHA haifanyi, tunasema watoto wetu wawache kuwa abducted, na tunasema hii serikali haitaona term 2, itaanguka 2027.
Tumeshuhudia Rais Ruto na serikali yake wakiteka vijana wetu nyara na kuwaua, na ndiyo sababu tunasema hiyo si siasa, tunaendelea kuhubiri.
Ian Keitani, Runinga ya K24, Nairobi.